Yesu makofi na vigelegele. Naweza ukaketi. Naweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza juu ya malango na kupata nafasi ya kuomba. Isaya 60, Isaya 60, Isaya 60 mstari wa 11. Maneno ya Mungu yanasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozana pamoja nao. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone mambo machache kwa wale waliokuwepo jana, lakini nataka tuone mambo ya muhimu kwa sababu somo hili ni kubwa. Nataka tuangalie mambo ya muhimu sana ambayo yanaweza kutusaidia kwa sababu ya muda kuwa mfupi, kuomba tunapoingia kwenye kuomba yatusaidie moja kwa moja kugusa zile pointi muhimu kwenye swala hili ambalo tunalizungumza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema malango ni eneo lililopo katika ulimwengu wa roho ambalo linamsaidia mtu wa Mungu kupokea mema kutoka kwa Mungu, ama inamsaidia kupokea majibu ya maombi yake kutoka kwa Mungu, ama inamsaidia kupokea kile ambacho Mungu Baba amekusudia kukifanya kwenye maisha ya huyo mtu, kwa sababu huyo mtu anamuamini Mungu na kumfanya Mungu kuwa tumaini na kuwa kimbilio lake, inamsaidia. Na ndio maana huu mstari tuliosoma anasisitiza na kusema kwamba malango yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Biblia inasema ni ili kusudi la haya malango kuwa wazi, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Jana nikazungumza nikasema haya malango ama huu utajiri wa mataifa hauwezi tu kukuwasilia hivi hivi, hauwezi tu kuja kwenye maisha yako hivi hivi, ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho liwepo jambo ambalo umelifanya la kikanuni ambalo litapelekea wewe uweze kurisi mali kutoka kwa mataifa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Isaya 41. Isaya 41. Haleluya. Isaya 41 mstari wa 25. Anasema, nimemuinua mtu kutoka kaskazini, naye amekuja toka mawio ya jua, amekuja anitajae jina langu, naye atawajilia maliwali na akawakanyage akanyagae matope, na kama mfinyanzi afinyangae udongo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia Isaya tena, Isaya 45 mstari wa 14. Biblia inasema hivi, Bwana asema hivi, kazi ya Misri na bidhaa ya Wakushi na Waseba Watu walio warefu watakujilia, nao watakuwa wako, watakufuata, watakuja katika minyororo, wataanguka chini mbele yako, watakuomba wakisema, hakika Mungu yu ndani yako, wala hapana mwingine, hapana Mungu tena. Hakika wewe u Mungu umejificha nafsi yako, e Mungu wa Israeli Mwokozi. Angalia anasemaje? Bwana asema hivi, kazi ya Misri na bidhaa ya Wakushi na Waseba, watu walio warefu. Anapozungumza habari ya watu warefu, azungumzia habari ya kimo, anazungumzia habari ya umaarufu wa watu. Ndio maana anasema watu walio warefu watakujilia, anasema watakuwa wakwako. Sikiliza, moja kati ya urithi ambao Mungu anawapa watu wake ni kukupa watu. Sikiliza, kila hatua ambayo Mungu anataka kukupeleka kwenye maisha lazima akupe watu kwa ajili ya hiyo hatua. Hauwezi kwenda kwenye hatua ya pili kwenye maisha yako isipokuwa umepewa watu wapya kwa ajili ya hiyo hatua. Sikiliza, ukijaribu kuondoka na watu ambao ulikuwepo nao kwenye hatua iliyopita watakukwaza, kwa sababu tayari Mungu akiamua kukuinua kukupeleka hatua nyingine, automatic na mawazo yako yanaendana na hatua ambayo Mungu amekupeleka. Kwa hiyo ukiamua kuondoka na watu ambao ni wa hatua iliyopita, uwe na uhakika mtakwazana, uwe na uhakika mtagombana. Sikiliza, Mungu alipoamua kumuinua Ibrahim na kuyabariki maisha yake na kuyafanya kuonekana katika mwanga mwingine ama katika utukufu mwingine, Biblia inasema Mungu kwanza alimuondoa kwenye mazingira ya nyumbani kwao. Kwenye sura ya 12 Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuambia, huko nitakubariki. Kwa nini Mungu anamtenga na hawa watu? Kwa sababu hawa watu hawatakiwi kuona, ama wakati mwingine hatua ambayo Mungu anakupeleka haihitaji hao watu. Sikiza, using'ang'ane na mtu kusema ah, huyu ndo shosti wangu, unaelewa? Yaani huyu ndo shosti wangu tu huwa. Sikiliza, huyo shosti wako afai kwa hatua inayofuata. Unanisikia? Biblia inasemaje? Ibrahim wakati Mungu anamwambia aondoke, akamkokota Lutu mtoto wa ndugu yake. Haleluya. Wakati amemkokota Lutu ameenda huko, sikiliza, ili Mungu akiona kwamba anataka kukuinua na wewe unaendelea kung'ang'ana na watu ambao anataka wewe ujitenge nao ili atumie hiyo fursa kukuinua, sikia, atasababisha ugomvi kati yako wewe na hao watu ili mjitenge tu. Kwa nini? Haleluya. Biblia inasema kwenye sura ya 13, nadhani sura ya 13 ya kitabu cha Mwanzo, anasema Mungu akasema na Ibrahim alipokwisha kutengana na Lutu. Unanielewa? Mungu akasema na Ibrahim alipokwisha kutengana na Lutu. Nimesema kila hatua ambayo Mungu, sikiliza, haijalishi hao watu ambao Mungu anakupa kwenye hatua mpya wameokoka au hawajaokoka. Sikiliza, sio wewe haurithi kitu kutoka kwa waliookoka, unarithi kutoka kwa ambao hawajaokoka. Unaniangalia au unanitazama? Bwana Yesu asifiwe. Sikia, urithi wetu haupo kwa watu wanaomjua Mungu. Urithi wetu upo kwa watu wasiomjua Mungu. Sikiliza, Mungu anaweza kusababisha mazingira. Nilikuwa nazungumza wakati fulani nikasema yapo mazingira ambayo Mungu huweza kutumia kumuinua mtu wake, na hayo mazingira sio mazingira mazuri, na inawezekana hayo mazingira yasiwepo katikati ya watu waliookoka. Sikia, wako watu ambao hawamtaji Mungu, hawamjui Mungu, hawamheshimu Mungu, hawana uelekevu kwenye masuala ya kimungu, lakini Mungu huweza kuwatumia hao watu kukuinua wewe. Kwa sababu gani? Biblia inasema hapo, nimekusomea, kazi ya Misri na bidhaa ya Wakushi Watu na Waseba, watu walio warefu, watu walio maarufu watakujilia, nao watakuwa wakwako. Biblia inasema hivi, watakuja katika minyororo, maana yake watakuja katika changamoto zao, na wewe ukisimama na kutatua changamoto za kwao, Mungu anawageuza hao watu wanakuwa wakwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ndo namna ambavyo unaweza ukarisi vitu vya mataifa. Hauwezi kurithi vitu vya mataifa watu wasiomjua Mungu hivi hivi tu. Lazima pawepo na changamoto itakayohusiana na maisha yao, Mungu akutumie wewe kuitatua, alafu hao watu wawe wa kwako. Bwana asifiwe. Sikiliza, nilizungumza hapa nikasema mtu mwenye mamlaka akiingia mahali, hofu huwa inawaangukia watu. Niliwahi kwenda ndani Mbeya kwenye familia moja, wale watu wote wa ile familia mpaka mtoto wao wa mwisho kiumri kwangu ni wakubwa, lakini nilipoingia kwenye ile familia kila mtu alikuwa ananisalimia. Unajiuliza, hii salamu ni ya namna gani? Kwa nini? Namna wanavyonitazama, neema iliyoko juu yangu. Sasa sisemi ni utaratibu kwamba wao wanisalimie, lakini unakutana na mtu, unaona unapeana mkono na mtu, badala ya aseme habari yako, anasema shikamoo. Utaki au? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Wewe umebeba majibu ya kwao. Ukiwa mbeba majibu ya watu, watu watakunyenyekea. Haleluya. Kwa hiyo anasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Sasa haya malango labda tuangalie kidogo kwenye Zaburi ya 24. Kwenye Zaburi ya 24. Ni malango yenye uwezo wa kusikia pindi yanapoambiwa. Angalia Zaburi ya 24. Zaburi ya 24. Anasema kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 10. Anasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Nimesema hivi, malango haya ninayozungumzia ni malango yenye uwezo wa kusikia maelekezo yanayopewa na watu ama na mtu. Jana nimekusomea Mithali sura ya 8. Kabla sijarudi hapo, Mithali sura ya 8 kuanzia mstari wa 2, anasema hivi: juu ya mahali palipoinuka karibu na njia, penye njia panda ndipo wasimamapo, karibu na malango, mahali pa kuingilia mjini, mahali pa kuingilia malango, anapiga kelele. Anasema hivi, enyi watu, nawaita ninyi, na sauti yangu ni kama ya wanadamu. Enyi wajinga, fahamuni werevu, nanyi wapumbavu mpate moyo wa ufahamu. Sikia, anasema huyu mtu amesimama kwenye njia panda, anapiga kelele, anazungumza na lile lango, anazungumza pale njia panda. Sikiliza, haya malango unaweza ukaisemesha. Okay. Labda niseme hivi, labda hii mistari niliyokupa hujanielewa. Fungua Ezekiel 21. Ezekiel 21. Ezekiel 21.
Anasema hivi, ukipata nafasi wewe soma kuanzia 18, mimi nitasoma mstari wa 21, wewe utasoma mpaka wa 23 na wa 22 mimi nitasoma. Anasema, maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Akatikisa mishale huku na huku, akaziuliza terafi, akatazama maini. Asema katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu, kuweka vyombo vya kubomolea, kufungua kinywa katika machinjo, kuinua sauti na kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. Mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye vichwa vya njia hizo mbili. Biblia inasema ili atumie uganga. Unajua kwa nini alisimama kwenye njia panda? Kwa sababu njia panda kila mtu lazima apite. Nilikuwa namwambia ndugu mmoja mkoa fulani, alikuwa amefungua hoteli mjini. Kabla hajafungua akanifuata nimuombee. Nikamwambia lazima tuombe kwa maarifa. Nakupa maelekezo namna ambavyo unaweza ukafanya ukateka mji, ili mji ukuangalie wewe na kukuelekea wewe. Sikia, nikamwambia huu mji una malango yake. Huu mji una malango yake. Hakikisha unaenda kwenye hayo malango ya huu mji. Simama kwenye hayo malango ya mji, kwa sababu ngoja nikwambie, wachawi huwa wanasimama na kujitambulisha malangoni na kujijulisha wao ni nani malangoni. Nikamwambia nenda simama, tamka kwa jina la Mungu wako, jitambulishe pale malangoni. Nikamwambia kama huu mji una malango matano, nenda siku 5 kwenye hayo malango, omba na kujitambulisha kwenye hayo malango, ili kwamba malango yakutambue. Malango yakikutambua, watu watakuja kwenye hoteli yako kula chakula. Lakini malango yasipokutambua, wale ambao wamewekeza malangoni ndio watakaopata faida tu. Hakunisikia, aliona ni ushamba. Akafungua hoteli ya thamani sana na akaanza. Siku moja akaniambia amefungua, tumishi upitie hapa ule ili utuachie baraka. Na mimi nikapita nikala. Nikamuuliza, vipi, mbona sioni watu? Ulifanya yale maombi niliyokuambia? Ah, sijafanya, nimeona tu niombe hapa hapa inatosha. Sikiliza, Biblia inasema hivi, kila mahali mtakapoweka nyayo ya miguu yenu nimewapa. Hivi sio kama unanielewa? Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kuwa na maarifa. Sikiliza, mchawi anaweza akaambiwa atembee hapa mpaka posta na akatembea. Shida ya walokole wanakosa utii. Wao, ngoja nikwambie, wachawi huwa wanaenda kwa mfano kwenye roundabout. Roundabout inaweza ikawa lango. Kwa sababu ngoja nikwambie, hivi ukiwa unaenda sehemu na kuna roundabout, si lazima utaizunguka ile roundabout. Si lazima. Kwa hiyo anaenda pale kwenye roundabout, anazungumza maneno anayozungumza pale kwenye roundabout kwa kila atakayepita, uwe mlokole uwe sio mlokole, atakachozungumza pale, asipokuwepo mtu wa kuibatilisha ile ibada, na wewe utahusika. Kama anauza spare mjini, utashangaa watu wote wanaenda kwenye duka lake la spare, wewe unakaa tu kung'aa. Kama ni chakula unakaa kufukuza tunzi wakati wenzako wanauza. Sikiliza, kilichotutofautisha sisi na wao ni utii kwa Mungu tunayemwabudu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima haya malango uyasemeshe, yakutambue, jitambulishe. Sikiliza, utambulisho wa mtu unajulikana malangoni. Biblia inasema sifa ya mke mwema humfanya mume wake ajulikane malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Kwa hiyo malangoni ni sehemu ambapo unaweza ukatambulika. Ukitambulika malangoni, Ukiingia kwenye mji wowote lazima uuliziwe wewe. Watu wote watakaokuja kwenye ule mji lazima wakuulizie wewe. Kuna mtu hapa ni maarufu hapa mjini, labda kule kwetu, hata kama Benson akileta vitu vya ovyo utaenda kununua tu. Yaani ukitaka kitu nzuri nenda tu kwa Benson. Usifikiri ni kitu rahisi, usifikiri ni kitu cha kawaida. Sasa I don't care, mimi sijui kwamba amefanya nini, lakini ukitaka kitu original nenda kwa Benson. Sio kwamba kwa Benson tu ndo analeta vitu vizuri. Ipo namna. Ipo namna. Kuna watu wanafanya vitu mjini wanafanikiwa. Kwa nini wewe hufanikiwi? Kwa nini mimi sifanikiwe? Kuna namna. Amesemesha malango. Huyu mfalme wa Babeli alisimama kwenye njia panda. Biblia inasema ili atumie uganga. Akaziuliza terafi, akatazama maini. Anasema kwenye kura yake, kwenye mkono wake alikuwa na kura za Yerusalemu. Kura maana yake ni idadi kamili ya watu. Sikia. Stendi ndogo pale Arusha, paa moja ilidondoka kwenye duka la mtu. Pale stendi ndogo, wanaofahamu pale Arusha, kila duka ina namba yake na anayemiliki hilo duka. Ile paa ilipodondoka kwa huyo mtu siku hiyo, majina yaliyofungwa kwenye karatasi yakaonekana ya kila duka, yamefungwa kwenye karatasi, yamefungwa kwenye karatasi. Watu wakashangaa, watu wakajaa, wakawa wanajiuliza nini kimetokea. Unanielewa? Sikiliza, na huyo mtu kweli alikuwa anachana kazi, kwa lugha ya vijana, anapiga kazi kweli. Maana yake hawa wote, anazungumza habari ya kura, maana yake ni idadi kamili ya watu. Kwa hiyo kile anachokifanya katika ulimwengu wa roho, amewakamata nyie wote. Yuko mama mmoja alikuwa ananiambia, nilikuwa namuombea, akaniambia, yaani mtumishi huwezi amini, sijui kweli tunakwama wapi. Sijui tunakwama wapi. Akaniambia huwezi amini mtumishi, mimi nauza vitenge na mwenzangu anauza vitenge. Na kuambia huyo mama akichelewa kazini tunampigia simu aje, maana bila yeye hajauza sisi hatuwezi kuuza. Yaani siku hiyo akija saa 4, kwa hiyo aanze kuuza yeye walau vitenge 5, ndipo na nyie mwingine wote mwanze kuuza moja moja. Unanielewa? Hiyo ni mamlaka. Hiyo malango yanamtambua. Malango yanakutambua wewe. Hujayasemesha. Sikiliza, yasemeshe malango yakutambue, yajue kwamba upo mjini. Kama unanielewa, mimi nadhani hujanielewa, lakini utanielewa tu taratibu. Utanielewa tu taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo wa kusemesha malango. Una uwezo. Haya malango yanasemeshwa wapendwa. Unapoomba, unapofanya biashara mahali, unapoingia kwenye mji wowote, unapoingia kwenye ofisi yoyote, huwezi kujua aliyekuwa kwenye hiyo ofisi alikuwa anatumia Mungu yupi. Sikia, lazima ujifunze kuisemesha hilo lango. Lango ni sehemu popote, mahali popote ambapo inahusika kuleta ustawi kwenye maisha yako, iwe ni kazini, iwe sijui kwenye mradi wako, hilo ni lango. Tamka, sema, zungumza, mtaje Mungu wako, muazimishe Mungu wako hapo kwenye hilo lango. Mtambulishe Mungu wako. Wengine wametambulisha miungu yao. Na wewe nikwambie, wasiomtumaini Mungu, wasiomtegemea Mungu, wamefanikiwa kuliko wanaomtegemea Mungu na kumtumainia Mungu kwa sababu tu ya utii. Utii. Mwenzako anaambiwa atembee uchi. Mungu hajakupa hata agizo gumu hivyo. Hajakwambia hata utembee uchi. Wakati mwingine lazima utembee na kuteka mji. Sikiliza, Yoshua angesema hivi, inatosha, tuombe tu hapa, tusizunguke. Biblia inasema hivi, Mungu aliwapa assignment ya kuzunguka Yeriko. Haleluya.
Jana nimekusomea Yoshua ile sura ya 6. Anasema Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa ajili ya wana wa Israeli. Assignment Mungu aliyewapa wazunguke kila siku Yeriko mzunguko mmoja. Ile siku ya 7 ambapo Yeriko inatakiwa ianguke, waliambiwa wazunguke mara 7, alafu wapige kelele. Sikia hapa nimekusomea, ule mtu amesimama karibu na njia panda kwenye malango ya kuingilia mjini anapiga kelele. Ni kanuni ya kiroho, wao wanakopi, wanapesti. Sasa ili usionekane wewe ni mshamba, haufanyi. Wangeamua wazunguke tu Yeriko siku moja, alafu wategemee Yeriko ianguke, isingeanguka. Sikiza, Mungu ni wa kanuni. Lazima uzunguke eneo ambalo unataka ulimiliki na kulitawala katika ulimwengu wa roho. Uzunguke kama ni huo mtaa, umefungua kaduka kako, teka huo mtaa, sema bila mimi sijauza, hata uza mwingine. Mungu yoyote anayemiliki hapa yuko chini ya Mungu wangu. Miliki. Biblia inasema Yesu alichinjwa akamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila na jamaa na lugha na taifa, akawafanya ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Nao wanamiliki, wanamiliki juu ya nchi. Unanielewa? Unanielewa? Ni mpango wa Mungu tumiliki na kutawala. Ni mpango wa Mungu. Na adui ametushika kwa muda mrefu. Kila tunachokifanya kinafeli. Ukiona kila unachokifanya kinafeli, huna moyo wa kuendelea nacho, umekamatwa kwenye lango. Kwa sababu ukiona hasara huwezi kuendelea na hicho kitu. Ukifikiri kwamba hicho kitu ni tatizo, lango. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, nyanyua mkono wako juu kwa Bwana. Mmoja mmoja uko kwenye moyo wako. Sema, Bwana Yesu, tuko mbele zako asubuhi ya leo tena. Ninakushukuru kwa sababu wewe unaniwazia mema katika jina la Yesu. Ninajua ya kwamba maisha yangu, ninajua ya kwamba una makusudi na maisha yangu. Natambua ya kwamba katika ulimwengu wa roho yapo mambo yaliyosemwa, yapo mambo yaliyotamkwa kwenye malango katika ulimwengu wa roho, na hayo malango hayanitambui, na ndiyo maana mara nyingi mambo nayoyafanya yanafeli. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, enyi malango, enyi malango, inueni vichwa vyenu. Malango yangu mlioinama, inueni vichwa vyenu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Biblia inasema, enyi malango ya milele, inueni vichwa vyenu, mfalme wa utukufu apate kuingia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malango funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Funguka, funguka malango yangu, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba asubuhi ya leo kwa ajili ya sisi tulioko mahali hapa katika ushirika huu, e Bwana, na kwa ajili ya kila mmoja ambaye anafuatilia maombi haya asubuhi ya leo. Baba, ninaomba kwa habari ya malango yake, ninaomba kwa habari ya malango yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Nasimama kinyume kabisa na nguvu za giza, nasimama kinyume kabisa na uganga na uchawi uliofanyika hapo unapofanya kazi, hapo nyumbani, hapo kwenye miradi yako, pale kwenye kazi yako, kwa jina la Yesu. Vita iliyosimama malangoni kukupinga kwa jina la Yesu, uganga na uchawi uliosimama malangoni ili kukupinga, napiga nguvu za giza, napiga nguvu ya uchawi, napiga Nguvu ya ushirikina katika ulimwengu wa roho, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu hapo kazini. Hiyo vita unayopigana, vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Kwa jina la Yesu nasimama kinyume kabisa na nguvu ya uchawi na nguvu ya ushirikina, maneno yaliyosemwa, maneno yaliyotamkwa kwenye kazi yako, kwenye maisha yako, kwenye mipango yako, ikakuzuia kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Nguvu za giza zilizotukamata malangoni, achia, achia malango yetu, achia malango yetu, achia malango yetu, achia malango yetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu ya kunyunyiza, damu ya Yesu ya kunyunyiza, nanyunyiza katika ulimwengu wa roho kufanya vita na kila kazi na kila miungu kwenye ulimwengu wa roho. Achia, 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 achia maisha yetu, achia malango yetu. Funguka malango, funguka malango, lango la kaskazini funguka, lango la mashariki funguka, lango la magharibi funguka kwa jina la Yesu. Vitu vyako, vitu vyetu vilivyozuiliwa hapo malangoni, achia. Huduma yako iliyoshikiliwa hapo malangoni, achia kwa jina la Yesu. Scholarship iliyoshikiliwa, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Cheo kilichoshikiliwa hapo malangoni, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Majumba uliokusudiwa kujenga mwaka huu, mwaka huu, rikarabasika, vitu ambavyo Bwana amekusudia ufanye na utende mwaka huu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakubariki, tunakutukuza, tunakuinua, maana wewe utafanya, maana wewe utatenda. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini na kushukuru, amen. Unaweza ukampigia Yesu.
Uliahidi wewe Bwana huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Uliahidi, uliahidi wewe Bwana huniachi, huniachi Bwana hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi.
Uliahidi wewe Bwana hadi mwisho wa bahari ulisema huniachi.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako
Baba.
Haleluya. Tukuze Bwana, tukuze Bwana, na iwe kwako sawasawa na neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Damu yake Yesu iende kwenye malango yetu, iende kwenye malango ya ndugu zetu. Usisahau kuwaombea ndugu zako, usisahau kuombea malango ya maisha ya watoto wako wanaokuja, watakaokuja, wajukuu, vitukuu, vilembwe. Ombea. Haleluya. Haleluya. Bwana na atende sawa sawa na neno lake. Bwana akubariki sasa na hata milele, akuangazie nuru za uso wake, akupe amani yake, akupe nguvu na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu mtolee Mungu sadaka. Mungu akubariki. Endelea kuombea semina inayoendelea. Mungu akafanye jambo jipya tena. Amina.
Nipitiapo maji mengi au moto, huniachi. Unalijua jina langu ewe Bwana, huniachi. Unatengeneza njia hata mito kule jangwani. Wewe ndiwe Alfa na Omega, huniachi, huniachi.
Uliahidi Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako.
Nguvu za Mungu ziko mahali hapa.